For the public consumption. Gentleman is here.
I live right next to him. He do too much. It be like buses, like big ass buses. You just see all type of shit hop out. Especially at nighttime, like around 3 o'clock in the morning. It gets wild. I'm his neighbor. When my basketball go over there, I just let it be because I don't want to knock on the door.
Video hii ambayo umetazama hapa ni ile moment ambayo siku ya jana maofisa wa usalama walikuwa wamevamia katika mijengo ya kifahari ya rapper Diddy huko nchini Marekani, kwenye mansion iliyopo Florida, lakini pia kwenye apartments za New York. Na mtu huyo ambaye ameweza kusikika hapo ni jirani wa rapper huyo ambaye amedai kuwa Diddy, ukiachana hiki ambacho kinamwandama kwa sasa, katika ujirani wao amekuwa na mtindo wa kuwaleta watoto wa kike ambao ni wadogo kupitia basi, yani lundo la watoto ambao anawaleta usiku wa manane na kisha kuwaachia asubuhi sana. So ambacho amekimaanisha hapo ni kama bado alikuwa akiuendeleza huu ubaya ambao umekwisha kuelezwa tangu mwishoni mwa mwaka 2023, hasa kwa rapper Diddy kuhusishwa na masuala ya unyanyasaji wa kingono, ukatili, ubakaji na yote ambayo mpaka sasa ameweza kumpelekea maofisa wa usalama ama sheria kutaka kuchukua nafasi, na hii ni kutokana na kesi ambazo zinamwandama. Sasa ukiachana na maofisa wa usalama kuvamia nyumbani kwake, kuzuiliwa kwa muda, lakini ambacho kimeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwa sasa ni ndege yake kubwa. Hii ni private jet ambayo anai-own rapper huyu. Hii inaitwa Love Air Gulfstream G550 N1969, ambayo kipindi matukio yamechukua nafasi hapo mwanzo ilionekana ikitoka kwenye Airport Avenue na kisha kuelekea kwenye visiwa vya huko Caribbean, yani eneo la Barbuda, na hii kuzua maswali zaidi kwa watu kuwa je, ni kwa nini imeweza kuelekea huko. Lakini sasa ukiacha na hilo, kwenye tracking ambazo zimeweza kuachiwa kwenye mitandao ya kijamii baadaye, yani masaa 8 baadaye, ikaonekana ikielekea Cape Verde, yani mazingira ya huku Afrika, licha kuwa tangu mwanzo haikuwekwa wazi kama Diddy pia aliweza kuhusishwa kutokana kuwa baada ya ile taarifa yeye alionekana eneo la Miami. Sasa bado hakuja na taarifa rasmi. Je, ndege hii kwa nini imekuwa ikipiga routes ndefu kama hizi? Kuna hiki kingine ambacho watu wameweza kureflect, maybe ulikuwa ni utabiri wake wa miaka zamani kupitia video ya single yake ambayo ilitoka mwaka 1997. Hii ni single itwayo Been Around the World na ni single ya Puff Daddy mwenyewe kama shirikisha Mase pamoja na the late Notorious B.I.G. Kuna moja ya scene ambayo inamuonesha anakutana Mase kisha wanapiga story, na baada ya hapo wanaona sasa wanafukuzwa kama na maskari, kisha wanaifunga ile jet na kuanza kufly. So kipindi ambacho hapo angani kuna sehemu kwa inaonekana kama wanapita na wametoka nje ya Marekani kisha wakapita Egypt na Libya na hata Tunisia, mazingira yote ya Afrika. Lakini pia tukitazama hiki ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kupitia screenshot, kupitia tracking imeonyesha kuwa ndege hii ilipita mpaka Cape Verde, mazingira haya ya Afrika. So watu wameweza kureflect kuwa ni kama tayari rapper Diddy alikuwa amekwisha kujitabiria miaka zaidi ya 20 kwa kile ambacho alikifanya kwenye music video mpaka sasa ku turn into reality, na wengi wanasema kuwa art siku zote huwa ni uhalisia, na hiki ndicho ambacho kwa sasa Diddy kimemkuta licha kuwa bado haijathibitishwa alifanikiwa kuondoka na ndege hii ama hapana. Yani kuna shughuli zingine tu ambazo ndege hii inachukua nafasi, and maybe tension imekuwa ni kubwa sana hasa kwa ufuatiliaji wa ndege hii kutokana kuwa kesi hii ipo kwenye peak baada ya maofisa usalama kuvamia kwenye majengo yake na hata kuwashikilia watoto wake Justin pamoja na Kings. So kama unataka kufahamu kile ambacho kiweza kuchukua nafasi kwenye single husika, lakini pia kurelate na hiki ambacho kimeweza kuchukua nafasi, it's your time kutazama Been Around the World, Puff Daddy, Mase pamoja na Notorious B.I.G. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.